Wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 20 Juni. Wazo letu: unapoutafuta msamaha, samehe. Unapoutafuta msamaha, samehe. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 mstari wa 12. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alitoa homilia ya mstari mmoja tarehe 31 Mei mwaka 1981 alivyolala akiwa ameumizwa kwa risasi mbili kwenye utumbo wake wa chini. Tafadhali muombee ndugu yangu Ali Agika ambaye nimemsamehe kweli. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili ni kama alikuwa msalabani au matesoni akasamehe. Katika kimya cha msalaba, sauti ya juu ya silaha haisikiki, ila lugha ya upatanisho, msamaha, mazungumzo na amani inazungumzwa, alisema Papa Francisco. Katika sala ya Baba Yetu tunautafuta msamaha. Kama watu wanajifunza kuchukia, wanaweza kujifunza kusamehe. Hakuna mtu anazaliwa anamchukia mwingine. Watu wanajifunza kuchukia, hivyo wanaweza kujifunza kusamehe. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Katika sala ya Baba Yetu ambayo tunaipata katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13, ambayo ina maombi 7, ni ombi moja lililo na masharti: utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Maombi mengine kama utupe leo mkate wetu wa kila siku, usitutie vishawishini, hayana masharti. Ukitaka Mungu akusamee, samee wale waliokukosea. Samee mtu mbaya aliyekukosea, ili pasiwepo watu wabaya wawili, yule aliyekukosea na yule ambaye ukutoa msamaha. Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano wa kuigwa wa kusamehe. Mtakatifu Augustino alisema, mtazame Mungu wako msalabani, ona anavyowaombea waliomsulubisha, na alafu ukatae kumsamehe ndugu yako aliyekukosea. Kama hauko tayari kusamehe, hauko tayari kupenda. Tunasamehe katika kiwango tunachopenda. Mwenye upendo aweki kumbukumbu ya mabaya. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 5. Kama tunataka kupenda kweli, lazima tujifunze kusamehe. Yesu alisema msalabani, Baba, uwasamehe kwa maana wajui wanalolifanya. Tunasoma kutoka katika Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 34. Msamaha ni umbo la mwisho la upendo. Kuna baba aliyemwambia mtoto wake, nikigombana na mama yako huwa nina neno la mwisho. Baada ya neno hilo ugomvi unamalizika. Mtoto aliuliza, neno gani baba? Baba alijibu, nisamehe. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, ni lipi sharti la kusamehewa? Ni mifano ipi ya mashujaa wa msamaha? Masimulizi juu ya Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mwenyezi Mungu, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapoutafuta msamaha, samehe. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Santeni sana, tumsifu Yesu Kristo.